Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, watazamaji wapendwa wa Al Fatah TV Online na wadau wetu mlotukuka wa Jumuiya ya Kiislamu ya Al Fatah Charitable Association. Leo ni tarehe 8 mwezi wa 6 2025. Alhamdulillah, mahujaji wameshapiga hatua kubwa za kukamilisha tena ibada ya hija katika mji mtukufu wa Maka. Lakini na sisi tumeshirikiana nao katika uchinjaji. Alhamdulillah, tumechinja, tumepokea mbuzi takriban mbuzi 49 na mbuzi hao tumewachinja kama unavyoona. Sio idadi kubwa ya vichinjo, lakini alhamdulillah sisi tunachokithamini nyama ile imewafikia akina nani. Baada ya kuchinja, basi tukafanya safari kama kawaida Al Fatah kuja vijijini kwa lengo la kuja kuzifariji jamii mbalimbali. Mazingira ambayo unaona tunapita mtazamaji ni tafsiri tosha. Wananchi hawa bila sisi hawawezi kupata msaada wowote. Hivyo kwa umahiri mkubwa tulionao wa kufanya utafiti na kuenda sehemu ambazo huwezi kufikiria kama watu wanaishi, hakuna miundombinu ya barabara, sisi huwa tunakwenda kwa lengo la kwenda kupeleka huduma. Angalia gari inakopita maporini, hakuna barabara, tunakwenda kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwafurahisha wenzetu. Tuna shauku ya kutoa shukurani kwa wadau ambao mnaendelea kutusaidia, na tunakuombeni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mungu akupeni uwezo zaidi ili tuyafanye mengi. Alhamdulillah, kama nilivyosema, sio idadi kubwa ya vichinjo, lakini nyama hii inakwenda kwa mtu ambaye anakula nyama Idil Udhiya mpaka Idil Udhiya. Kwa hiyo unaona namna gani wenzetu wana uhitaji. Wewe unaweza ukala nyama kwa wiki mara mbili mara tatu unatupa, lakini kuna watu wana miaka mitatu minne hawajai kula nyama. Hivyo Al Fatah Charitable huwa tunafanya uchunguzi yakinifu kuweza kubaini nani hasa ambaye anahitaji. Tunajua watu mbalimbali wana shida, mjini pia watu wana shida, lakini sisi huwa tunawaangalia wale wenye shida zaidi zaidi zaidi. Na wenda mtu wa mjini anaweza akawa anasema ana shida, lakini akija au akiziona video zetu anapata matumaini na faraja kuwa yeye alhamdulillah, kama kuna wenzangu wako hivyo basi mimi afadhali. Kwa hiyo tunatoa shukrani za dhati na alhamdulillah tumeweza kugawa nyama, watu wamefurahi. Furaha hii iwe wema kwenu nyinyi ambao mnatusaidia. Leo tumechinja mbuzi 49, basi inshallah mwakani tuchinje mbuzi 100, 200, 300 ili tufikie jamii kwa ukubwa zaidi. Alal akal tunashukuru sana na Mungu akupeni kheri, na waliotoa kurbana hizi basi Mungu akupeni kheri na Mwenyezi Mungu akubalie nia zenu kwa vichinjo hivi ambavyo mmevichinja. Na sisi tunasema Allahumma ishhad kad balaghna amana. Mungu tushuhudie, Mungu tushuhudie tumefikisha amana kwa wale ambao nyama kwao ni tunu, wanaiona mabuchani, wanaisikia kwenye vyombo vya habari, lakini leo wamepata furaha na wamekula nyama. Kheri nyingi tunakutakieni na kila la kheri popote mlipo inshallah.